Awabariki, Mungu awainue na Mungu awapiganie. Jina la Bwana. Wiki iliyopita tulijifunza njia itakayoweza kutusaidia ili tuweze kuinuliwa na Mungu na kumiliki mambo makubwa mwaka huu wa 2024. Tukasema ya kwamba ni lazima tujifunze kutokuwachukia watu waliobarikiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana hatima ya maisha yetu iko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ndiyo sababu Yesu akafundisha akasema, mpende adui yako, muombee anayekuudhi, ili upate kuwa mwana wa Mungu aliye juu. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Na ninaamini tuliachilia mizigo ya kila mtu. Haleluya, haleluya. Kila mmoja aliachilia mzigo wa mwenzake. Neema ya Bwana imeendelea kutufunika. Leo ninayo maswali matatu muhimu sana. Kwa nini Mungu akuinue? Unafikiri ni kwa nini Mungu akuinue? Nafikiri ni kwa nini? Nilikuwa nikijiuliza, kwa nini niombe Mungu aniinue? Kwa nini? Kuna sababu yoyote? Lakini swali la pili, kwa nini Mungu akupe kumiliki mambo makubwa katika maisha yako? Akupe gari, akupe watoto, akupe mume, akupe mke. Kwa nini? Kuna sababu yoyote ambayo ni faida ya Mungu au ni shida gani? Kwa sababu kila mmoja anatamani kubarikiwa. Sema amen. Yeah, hata mimi napenda kubarikiwa. Penda sana, pamoja na uzee wangu, napenda baraka za Bwana. Kwa nikizunguka zunguka kwenye mashamba nikasema Bwana niinue, bariki shamba langu. Lakini kwa nini Mungu abariki shamba langu? Kwa nini abariki tunacholima? Kwa nini abariki biashara yetu? Je, kwa nini? Hii ndiyo sababu kubwa kabisa. Je, kuna faida yoyote ya Mungu au? Nimekuwa nikijiuliza maswali haya na jibu nikalipata katika kitabu cha Kutoka sura ile ya pili mstari ule wa 24 na 25. Jibu nikalipata hasa katika kifungu kile cha mwisho kile cha 25. Hebu tusome Kutoka ile mbili sura ile ya pili kitabu cha Kutoka mstari ule wa 24 na 25. Biblia inasemaje? Biblia inasema nini?
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu alisikia kuugua kwa wana wa Israeli.
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
na Isaka na Yakobo.
Kumbe kuna agano lililofanywa na mtu mkikubaliana lazima afanye, kwa sababu haya ni makubaliano aliyoyafanya Mungu na baba yetu Ibrahim, Yakobo na Isaka kufanya nini? Yalikuwa ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza sana. Ndipo nikaenda kusoma ile sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka. Kwa nini alisemaje Mungu? Agano ni lipi? Kwa nini atuinue Mungu? Kwa nini atupe kumiliki mambo makubwa? Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hebu tusome vifungu hivyo vitatu tuone.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
Yes.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
hakika nimeona mateso ya watu wangu
nimeyaona mateso ya watu wangu walioko huko Misri.
walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao
Mimi nimesikia na kilio chao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu wanaowasimamia
maana nayajua maumivu yao.
wamewaumiza sana, na kwa sababu hiyo nimejua na maumivu yao.
Nami nimeshuka
Sasa nami nimeshuka
ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
ili niwatoe kwenye mikono ya Wamisri,
niwapandishe kutoka nchi ile
niwatoe katika nchi hii ya mateso, niwapeleke kwenye nchi njema,
hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali,
maana kuna nchi ijayo maziwa na asali.
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Anakaa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia mimi Mungu wao,
kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo
tena nimeyaona na hayo mateso yao,
Wamisri wanawatesa.
kwa maana kuna Wamisri wanawatesa.
Haya basi,
Hata ukiacha kuelekea huko,
yes.
Mungu aliona mateso, akaona shida, akaona wanavyonyanyasika, akaona wanavyouawa, akaona wanavyopiga, wanavyozikwa vibaya, akawaona wanavyolia, akaona wanavyotabika wana wa Israeli, akalikumbuka agano lake. Kwa hiyo Mungu anatuinua, anatubariki, anatutoa kwenye magonjwa, anatutoa kwenye mateso, kwa sababu ni agano lake. Sema amen kama mnanielewa. Kwa hiyo kuinuliwa kwangu ni haki yangu mimi kama mchungaji Kanunu. Amen. Na kuinuliwa kwako na Mungu ni haki yako, ili Mungu aendelee sasa kuimarisha lile agano lake. Amen. Kwa hiyo kitu cha kufanya sisi ni kipi sasa? Ndicho tunataka tujifunze leo. Sema amen. Huwezi kuinuliwa hivi hivi, kuna kitu lazima ufanye. Sema amen. Na leo nina raha sana, sijui kwa nini na furaha sana. Mimi sijui furaha hii imetoka wapi. Nasikia amani sana moyoni. Lazima kuinuliwa kwangu ni haki yangu, na kuinuliwa kwako ni haki yako, na kuponywa kwako magonjwa yote ni haki yako. Mungu hajakuumbia mateso. Nahitaji ulijue hilo. Mungu hajakuumbia maisha magumu. Amen. Yes. Mungu hajakuumba binti uache kuolewa. Kuolewa ni haki yako, na waume wako hapa hapa, ila simu ameshatoka. Amen. Wapo wanatembea tembea, mnawaona. Wapo wanashuti shuti mikanda, mnawaona. Wapo. Na nyinyi vijana, unajua anapoinuka inuka anapita, unafikiri anaingia ofisini, anatupa macho macho huko. Haleluya! Yes. Unajua kuolewa ni kuinuliwa na Mungu. Sisi tulikuwa na majina, tuna majina. Kwa mfano binti akiwa binti anaitwa Mwaniki, akikuwa kuwa anaitwa Mja, akifikia kiwango fulani anaitwa Nkema. Maana yake ni mama anastahili mume. Sasa nyinyi mnakaa tu hivi hivi, hapana. Haki ya kuwa na mume ni ya kwako. Unapojikunja unasema haleluya, unampokea mume, nampokea mume, nampokea, ni haki yako. Hata watu wakiona umechanganyikiwa wewe, hata mimi nashangaa, halafu naomba pole pole. Tamka kwa sauti, leo ninataka mume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni haki yako. Nilimsikia Segereti hapa, alikuwa na maombi yake binafsi, akawa hapa kwenye kanisa anasema, nataka mume, nataka mke mwenye huduma.
Yes. Kwa hiyo hata kuwa na baraka ni haki yetu. Kuwa na nyumba nzuri ni haki yetu. Kuondolewa magonjwa ni haki yetu. Ndio sababu Yesu alipomkuta mtu amekaa miaka 38 alimwambia, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako, maana ni haki yake. Alijitwika akaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio akakuta wakoma wamejikunja mikono, hawawezi, wamekatika katika vidole vina vidonda, akasema takasika, ni haki yao. Hana akaonewa na Ibilisi akawa hazai, akaamua hapana, haki ya kuzaa ni ya kwangu. Akaingia madhabahuni, akafunga, akamulilia Bwana. Biblia inasema Bwana akaona, Bwana akamkumbuka, akampa mtoto wa kiume, akamwita Samueli, nimemtoa kwa Bwana. Hayo matumbo yasiyozaa hayo sio haki yenu. Haki yako ni kuzaa. Usipozaa kuna tatizo, kuna kufuatiliwa kwa imani, kuna kuangushwa. Haleluya! Kwa hiyo tuna haki ili Mungu aendelee kuimarisha agano lake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninasoma soma, nikawa najiuliza, sasa hivi haki yetu tunayohitaji kuipokea ni ipi? Ndipo nikaenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, nikawa naisoma naisoma naisoma, nikajiuliza swali, wewe umekimbia sana, umefika wapi huko? Rudi huko, rudi, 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 usiende haraka. Kumbukumbu la Torati 28. Haijua ipo tu, wewe itafute tafute tu hiyo hapo. Kumbukumbu la Torati 28. Kuna watu huko wana madaftari wanaandika. Hapa ni chuoni. Mambo gani ambayo tunahitaji kubarikiwa na Bwana? Biblia inaeleza nini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8? Soma ule mstari wa 12 mpaka 16. Waweza kutusomea msomaji wetu? Hebu tusome ili tufaidi kidogo, tuone Mungu anasema nini.
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12.
Yes.
Bwana asema,
Bwana asema, angalia,
angalia utakapokuwa umekula na kushiba
kumbe haki ya kula na kushiba ni haki yetu. Kuwa mnalala na njaa, chakula kidogo mnagawiana kama Wasukuma, hapana. Ukuyika bure. Yaani unapewa kidogo, unapewa kidogo, alafu unakula mchuzi tu na ugali. Umetunza samaki, sio haki yako. Mara unakula mara moja kwa siku, sio haki yako. Eti watu wanapangaga kula eti saa 10, alafu alale mpaka kesho saa 10. Sio haki yako. Lazima ule ushibe. Kama ni chai asubuhi, piga ushibe. Saa 6 piga ushibe. Saa 12 watu hapo wanakula saa 4, saa 3, saa 2 usiku piga kula ushibe. Unalala ni haki yako. Kula na kushiba ni haki yetu. Njaa sio haki ya mtu aliyeokoka. Sisi sio watu wa njaa njaa, omba omba, sivyo? Amen. Halafu Biblia inasemaje tena?
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
My God, na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Nilitembelea juzi nyumba ya mshiriki mmoja nikasema haleluya, Bwana ni mwema. Yaani imejengwa ile nyumba ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Mungu wangu. Mama, mama. Mimi mwenyewe nikawa nasema Mungu kumbe anabariki. Yaani ile ceiling board ina ngazi. Ilijengwa ikaenda, ikaenda, ikapigwa hivi, ina ngazi. Halafu kule juu sasa ikatengenezwa kama shimo fulani, halafu ikawekwa taa. Tulipokuwa tumekaa ndani, mara tunakuwa wekundu, mara tunakuwa wanjano. Wanajiuliza, Mungu wangu, yaani ile taa inabadilisha zile sura, yaani inaleta unakuwa mwekundu, unaona na chumba chekundu kinabadilika tena kinakuwa cha buluu, mara inakuwa njano. Nikasema my God, hii ndio baraka ya Bwana, ni haki yake. Utakapojenga nyumba nzuri na kukaa humo, sio zile nyumba za kuingia kama umeng'ang'anizwa hivi. Hiyo sio haki Tu unaangalia mpira wa Afcon, unabadilisha, unaleta kidogo. Ni haki yako katika jina la Yesu Kristo. Ni haki yetu. Sio mimi ninayesema. Mungu anawaambia utajenga nyumba nzuri tena na kukaa humo. Sasa huwezi kujenga nyumba nzuri ukakosa hata friji. Maji yenyewe unakunywa ya moto, baridi, unakuwa unagonga tu, unamwambia mama, hebu fungua pale, weka kwenye freezer, weka kwenye freezer. Umekaa mtakatifu wa Bwana. Ni haki yako, ni haki yako, ni haki yetu. Kama bado unajua kuna mahubiri feki. Kuna mtu mmoja nikamsikia anahubiri, Biblia inasema afadhali kuwa maskini kuliko tajiri, maana maskini wataurithi ufalme wa Mungu. Maskini kwanza, maskini unapomsoma Lazaro ukajilinganisha na Lazaro, wewe sio Lazaro. Lazaro mwacha awe Lazaro, Kanunu awe Kanunu. Kama unasema mbona Lazaro alikuwa maskini ni Lazaro, sio huyu, sio Lucy, na majina yanatofautiana. Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha watu, tulikuwa tunajifunza ofisini, nikamwambia kwenye Biblia yameandikwa mambo ya sehemu tatu. Kuna wale kwenye Biblia waliofeli, tunawasoma ili tujifunze kwa nini walifeli. Kwenye Biblia kuna wale ambao sio kwamba walifeli, waliangushwa. Tunasoma Biblia ili kuwaona waliangukaje, sisi tusianguke. Kwenye Biblia kuna wale waliofanikiwa, tunajifunza ili na sisi tuweze kufanikiwa. Sasa kitu kibaya kabisa, walokole mnajifunza tu waliofeli. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, Biblia alisema ni vigumu tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni. Mungu wangu, nikamwambia wewe ndio umefilisika. Soma vizuri Biblia. Yusufu alikuwa tajiri yuko mbinguni. Ibrahim alikuwa tajiri yuko mbinguni. Walikuwa hawana hesabu za kuhesabu. Mtu anatoa sadaka kondoo 1000 anazibeba zote, anazileta. Nani hapa atatoa hata ng'ombe 10? Hatujafikia matajiri walioingia mbinguni ni wengi, na mmoja wapo aliyeingia mbinguni tajiri kabisa ni Yesu. Sasa unasema maskini maskini, Yesu anasemaje? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake kila kitu anakimiliki. Ameketi kwenye kiti cha enzi, anamiliki. Sasa nyinyi mnafundishana, oh, heri kuwa maskini. Mimi siwezi kuomba umaskini, sio haki yangu. Wengine wanasemaga, wengine sasa mabinti wanajifarijia ukimwambia unahitaji gani? Kwa kweli Mungu, mimi mchungaji nimemwachia Mungu matumaini yangu. Mimi hata kuolewa sitaki. Yesu ni mme wangu. Wewe. Yaani Yesu hajaoe wewe? Alishindwa kumuoa Mariamu aje kuoe wewe? Alishindwa kumuoa Martha na Salome aje kuoe wewe? Alishindwa kulioa lile limama lililompaka mafuta ya thamani aje kwa maskini wa kutupa wewe? Hii biashara siku hizi imeenda wapi? Hizi biashara za kufilisika kabisa. Acheni kujifariji. Mwaka huu ni wa kuinuliwa na kumiliki mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama na imani hiyo. Wewe hujaumbiwa umaskini. Mungu anakupenda. Kumiliki nyumba ni haki yetu. Fika mahali useme nimechoka kukaa nyumba za kupanga, nataka ya kwangu. Hii muna walokole my God wamefilisika. Yaani akili tu imefungiwa wapi? Halafu sio nyumba tu na nini tena? Kuna vitu vingine pale ambavyo haki yetu ni nini?
Na makundi yako ya ng'ombe.
Aha, na wafugaji na makundi yako ya
Na kondoo yatakapoongezeka,
Na kondoo pamoja na kondoo zitakapoongezeka,
na fedha yako na dhahabu.
na fedha tulionayo itakapoongezeka. Yani kumbe hata fedha inahitaji iongezeke. Una mtaji, umeanza na mtaji wa 5,000 ufike kwenye 100,000. Una mtaji wa milioni, tamani kuwa na milioni 10 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Una mtaji wa milioni 1, tamani kuwa na milioni 3. Lazima ziongezeke. Umebaki kununua unga wa 200. Umaskini wa kutupa huo. Nipimie robo kilo, robo kilo za ashindwe shetani katika jina la Yesu. Yaani inashangaza sana. Unakwenda kwenye duka, badala ya kusema pima kilo 3 za sukari, pima na maharage kilo 2, unasema una karanga za 100. Karanga. Fedha lazima iongezeke katika jina la Yesu Kristo. Waliofuga ng'ombe ziongezeke, waliofuga kondoo ziongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu ni haki yetu. Unayo haki ya kumiliki. Na mimi nina imani ngumu, hata hili kanisa tunahitaji kumiliki mambo makubwa. Ndio maana sasa niseme kitu kimoja. Hebu watu wote mliotoka Cheyo, sijui Cheyo mjini wapi kule wote, yani mjini pote mpaka Mwanza Road, hebu msimame. Mliotoka mjini wote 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 kutoka huko, yani anzia Cheyo, Ng'ambo, Kariakoo, sijui wapi, wote mjini wote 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 mpaka National mpaka huko, hebu msimame wote. Okay, ndio hao, si ndio? Kaa chini, nitawaeleza baadaye. Na wale ambao tumetoka kule mnaita Pela Malabi na wapi, kwa hebu msimame na nyinyi. Pela Malabi, kundi la Pela Malabi kwenda mpaka huko. Huko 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 huko. Asante sana, Mungu awabariki. Wapigieni na wenyewe makofi. Amen. Na wale tuliotoka Ipuli ya juu na Ipuli ya chini, mwisho ya barabara, hebu msimame. Ipuli ya juu, Ipuli ya chini, wote wapigieni makofi na vigelegele kwa Bwana. Asante. Na wale waliotoka Bethania, nikisema Bethania maana yake wale waliotoka huku Mitendeni, Isege yote mpaka Kiloleni, hebu wasimame. Simameni wote. Wapigieni makofi na vigelegele. Na wale sasa tuliotoka nje ya huko na kule, tumetoka wengine sijui Katinya wapi mbali mbali na nje ya Tabora, hebu wasimame. Wametoka Tutuo wapi? Simama mahali ulipo, simameni, pigieni makofi na vigelegele kwa Bwana. Tutuo ya Songe wapi? Aha, na wale waliotoka Ikindwa, Ikindwa huko nenda mpaka kule milimani, milimani kule sijui mnaita wapi. Hebu simama mahali mlipo, wale kule wapigieni makofi na vigelegele na wenyewe. Haleluya. Sasa niwaambie hivi, kanisa letu limetapakaa na limeenea, na mwaka huu tuna mpango wa kukanyaga kila familia. Tuombe kila familia, tuombe kila nyumba, sio kwa tunakutana hapa tu. Kitakachotakiwa kufanyika, tunatakiwa kuweka majina yote kwenye kompyuta na namba za simu zote kwenye kompyuta. Tunataka kuombea kila mtu, na nimemwambia Sengereti na watumishi wote ya kwamba hatuna mchezo mwaka huu. Tunaposema ya kwamba lazima liinuliwe kanisa, unamjua anakaa sehemu gani, anakaa mazingira gani? Yale mazingira lazima, Biblia inasema miguu yenu ina mamlaka, mahali mtakapokanyaga mmepateka, pamekuwa pa kwenu. Na kwa sababu hiyo lazima tukanyage kila nyumba, hata kama ni watu 300, hata tumalize tunatembea, bado tutakanyaga kila nyumba ili kufunga laana na kila mizigo ya ibilisi, maana ni mwaka wetu wa kuinuliwa na Bwana.
Sio mtaji wako huo. Mtaji wako ni zaidi ya 500. Tunakwenda hata kubadilisha biashara. Tumechoka kutembea na masinia kichwani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio tutafika mahali tuweke biashara, watukute pale, watuletee fedha, maana ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tahadhari sasa, utakapobarikiwa, utakapoinuliwa, jambo gani unahitaji kuliangalia? Soma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa ngapi? Tahadhari, mstari wa 18, mstari wa 17 na wa 18. Soma vifungu hivi, inasemaje hapo? Mstari mmoja niliusahau.
Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 17.
Na wa 18 inasema
Hapo hapo usiseme moyoni mwako.
utakapo, anzia 17. Hebu soma vizuri. Hebu anza 16. Hebu anza 16.
16 Biblia inasema, aliyekulisha jangwani kwa mana
Yes. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili akutendee mema mwisho wa maisha yako.
wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Nilitaka sana kifungu hicho. Mungu anatamani akutendee mema mwisho wa maisha yetu, sio tukae mpaka mwisho wa maisha yetu tukiwa na hali ya kulia. Mstari wa 17 unasemaje?
Hapo ukisema moyoni mwako,
Hapo usiseme moyoni mwako,
nguvu zangu na uwezo wangu,
nguvu zangu na uwezo wangu,
uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo.
uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utaji huu. Tulia kidogo. Utakapoinuliwa na Bwana, mtaji utakapoongezeka, kila kitu kitakapoongezeka, utakapobarikiwa, utakapojenga nyumba, usiseme ya kwamba ni akili yako, ni nguvu yako, ni uwezo wako umefanya hivyo. Hapo ndio tunaangukaga wengi. Mtu akibarikiwa tu anaanza na matusi, anawadharau wengine, anawaona ovyo. Hata wakimtembea masikini, nyinyi mnatafuta chakula tu, wanatafuta chakula. Wengine wanasemaga vipi? Yaani nina kazi nyingi mchungaji, hata kanisani unajua nimeshindwa kuja, niombee. Sitaomba. Ubarikiwe, ujenge nyumba, uwe na maduka, uongezeke, ushindwe kuja kanisani, halafu nikuombee. Sitafanya. Niwe wazi kabisa, na Mungu ananisikia. Kwa sababu watu tumefeli hapo. Mtu anapobarikiwa anakuwa na kiburi, anaota kiburi. Ndio maana familia nyingi zimesambaratika. Kuna akina baba, nilisema kwamba kila mtu baraka zake ziko kwa mwingine, si ndio? Mama anaweza akawa na baraka ya baraka, akabarikiwa kabisa, nyumba ikabarikiwa, alafu akawa, kwani wewe mwanaume gani wewe? Una faida gani? Kwanza una nini? Mama sasa anafoka sasa kwa mume wake sasa. Wewe si ni kula tu. Angalia vyote hivi vilivyo hapa, si ni mimi? Usinidharau, utaondoka wewe mwanaume wewe. Baba naye kwa sababu ya umaskini anatulia. Mungu huwa anaviondoa. Ndio maana kuna wengine wametajirika sasa watakufa mpaka maskini wa kutupwa. Kuna akina baba wengine wanaoa kabisa hawana vitu, kama alivyo Simon mjukuu wangu. Anaoa, ameoa, amezaa mtoto wa kwanza. Sasa hivi wanapanga. Simon atajenga nyumba, Simon ataendesha gari, ataanza kukadharau kale kama mama kajukuu kangu. Ulikuja na nini kutoka Kigoma kwenu nini? Mwanamke gani wewe? Jione, hata sura huna. Ondoka kwako. Simon sio kwako, ni kwake. Tunatukanana kwenye familia, tunadharauliana kwenye familia, matusi hayaishi. Senzi pumbavu wewe, una nini wewe? Ndio maana tunafeli. Nataka niwaambie, familia yoyote yenye kelele Hata kama mna mali ni bure. Nimeona watu wameachana, wameuza kila kitu na wamekufa maskini. Wanawake siku hizi nao wamefundishwa na mama yetu kudai haki. Ukiwachezea chezea kataenda mahakamani. Kuna dawati la kutetea wanawake linasimama sasa. Anaanza ulichuma kanaorozesha nyumba ya kwanza, piki piki, mashamba na nini tena, tulinunua na gari na nini tena, nyumba nyingine iko Ureti na nini tena, nyumba nyingine tulijenga Nzega na nini tena, kanaorozesha vyote. Ukiitwa mnaambiwa ni pasu kwa pasu. Sasa ngoja niwape, hayo ndio mateso ya watu wengi. Wanauza kila kitu, wanagawana kila kitu. Kumbuka Biblia inasemaje? Biblia inasema, tukisoma kitabu cha Hesabu, mtakapoingia nchi ya Kanaani msije mkadanganywa mkaachika wanawake zenu mliotoka nao Misri. Maana yake Mungu alijua watakapoingia nchi ya Kanaani, wanawake wa Kanaani walikuwa ni wazuri mno, walikuwa wakarimu mno, na ndio maana waliambiwa hakikisheni mmewaua wote. Shida ya wana wa Israeli walipoingia nchi ya Kanaani wakawaacha, wakawaoza binti zao. Biblia inasema yakawa hawakumiliki tena, na matokeo yake wakaingia katika shida ya kugombana na kutukanana na kuachana na kuingia katika hali ya umaskini. Wakachukuliwa tena utumwa, wakapelekwa Babeli. Na utumwa wa pili ulikuwa ni mbaya kuliko ule wa kwanza. Ndio sababu naona akina Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego wanatupiwa kwenye matanuru ya moto na mfalme Nebukadneza. Kwa nini? Walipobarikiwa, walipoinuliwa, walipomiliki mambo makubwa, wakasahau lile agano la Mungu, wakaanza kuwaoa Wakanani, wakawaoa Wayebusi, wakawaoa Wahiti, wakaacha wake zao walioteseka nao jangwani. Leo ni wanaume wangapi wanaacha wake zao waliowaoa, walioteseka nao? Leo ni wanawake wangapi wanaacha waume zao walioteseka nao? Unafikiria utafika wapi? Ni haki yako kuinuliwa, lakini unahitaji kulinda sana. Unahitaji kulinda sana, usije moyo wako ukainuka ukasema ni nguvu zangu, ni akili zangu zilizoyafanya haya. Biblia ina neno imelisema pale, bali utafanyaje? Soma vizuri mpaka anajisahau msomaji wetu ananisikiliza. Biblia inasemaje?
Mstari wa 18.
Yes.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Wewe utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa nini?
maana ndiye akupaye
Maana ndiye akupaye nini? Nguvu na nini
nguvu za kupata utajiri.
za kupata utajiri. Sio elimu, sio chuo, sio digrii, sio ulivyosoma, sivyo ulivyoendelea. Kuna watu ambao ni matajiri hata kiwanja cha shule hawakijui. Kuna watu wanamiliki fedha nyingi hata shuleni hawakuingia. Wengi mnasafiri sana. Mimi nimekaa sehemu za Mwanza muda mrefu. Kuna mtu mmoja anaitwa Kishimba. Kishimba ana magesti, ana magorofa Mwanza makubwa marefu mengi makubwa. Kifika yameandikwa, hajui hata darasa, hajui hata a kuiandika. Ila ni tajiri, Mwanza ni tajiri. Ana magesti yenye fahari. Kuna mabasi yanayopita hapa sasa hivi kwenda yameandikwa Nyehunge. Nyehunge ni mahali nilipokuwa nakaa. Namjua vizuri aliyeandika mabasi. Nyehunge sio jina la mtu, ni jina la mji. Hajui hata shule ilikuwaje. Ni mwenyezi mzuri aliyemkabidhi Bwana maisha yake. Mungu akamuinua, akamfanikisha. Akatangaza jina la sehemu yake kwamba nimebarikiwa Nyehunge. Akaandika mabasi Nyehunge. Leo wewe Watu wanapofika kumiliki mali wanamsahau Mungu, wanaota viburi, wanaacha. Kama ni mume na mke, wanaanza kugombana, wanatengana, wanaachika. Unatafuta laana. Fikeni mahali mkae chini, mseme kwamba sio nguvu zangu wala sio akili yangu, bali ni Mungu aliyenipa utajiri huu. Maana ni haki yako, ni haki yako. Jihadhari usije ukamsahau Bwana. Kwa hiyo mwaka wa 2024 ni mwaka wa kushikamana na Bwana. Kama ni ibada hatuwezi kuzikosa katika jina la Yesu. Kama ni mafundisho tutasoma Biblia katika jina la Yesu, ili tuone Mungu anasema nini katika kuinuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa kama shetani. Shetani ni muongo. Maana wengi wanasemaga, mimi Bwana, mnaona mali hii yote hii nimeitoa kwa sababu mimi nina degree 3. Kuna wenye degree wanauza makopa, wapo mpaka leo. Kuna wenye degree tunao huko mashambani wanalima na degree zao, wapo, kwa sababu utajiri hutolewa na Mungu. Tuna watu ambao wamesoma mpaka wakaitwa madokta, wanaitwa madokta, wanauza mkaa. Kwa sababu gani? Utajiri watoka kwa Bwana. Kwa wewe uliokoka una bahati, kwa sababu utaishi katika mapenzi ya Mungu. Hata kama Mungu akikuinua kiasi gani, utawaona watu wote ni wa thamani machoni pako. Utamthamini kila mtu, utamthamini mke wako, utamthamini mume wako, utawathamini watoto wako, utawathamini majirani zako. Hutajivunia utajiri. Kuna wengine mpaka kero, kwa sababu hata akiweka tu 10,000 ili wajue wapangaji wote sana nyumba sasa na wapangaji, akikaa tu anasema nyie, angalieni niliacha hapo 50,000, msije mkaniharibia bajeti zangu. Unawatangazia wanani kwamba uliacha 50,000 leo, fulani nenda kalete tena, yuko nje katikati ya uwanja sasa, nenda kalete kanunue kilo 10, maana tunataka leo tule pilau, na unamtangazia pilau zako. Mtu aliyeokoka ana hekima, anajua utajiri umetokana na Bwana, lazima nishuke ninyenyekee, ili Bwana asije akaninyang'anya. Niliwaambia asubuhi, tuliletewa mkanda mmoja wa kuonyesha TV. Kuna baba mmoja alikuwa maskini sana, akaishi katika hali ngumu sana. Walikuwa na mke wake na katoto kao kamoja, walikuwa wanalala njaa. Tukawa tunaona ana nyumba ya nyasi, akaanza kufanya biashara. Mungu akambariki. Alikuwa muombaji sana, akawa anakaa anapiga magoti anaomba yule baba. Wakati mwingine unaona na mke wake wamekumbatiana, wanaomba, wanamlilia Mungu. Mungu akawainua akawabariki, wakajenga nyumba nzuri. Ulikuwa ni mkanda, nyumba nzuri sana, tulikuwa tunaonyeshwa pale Kibondo Sengerema. Alipobarikiwa akawa na nyumba nzuri, tukamwona anaendesha na gari. Na kitu cha ajabu, Biblia inasema moyo wake ukainuka. Kitu cha kwanza akafukuza mke wake, akaoa kabinti, akawa anatanua na binti wanatembea kwenye gari. Gari bahati mbaya siku moja likachukuliwa na mdogo wake, lilienda kuanguka, hakulitoa. Tulivyokuwa tunaangalia mule mkanda, umeme ukapata shoti, nyumba ikaungua yote yote yote, teketea, na pikipiki kwa ndani, vyote vikateketea, hakutoa hata kimoja. Wale wenye mkanda wakawa wanatuonyesha. Akarudi kijijini kwa baba yake, akaenda kujenga tena nyumba ya nyasi, halafu akaenda kumtafuta na mke wake aliyemwacha. Alipokuja alikuwa analia kama mtoto mdogo mbele ya mke wake, wanalia wote, wamerudia umaskini ule ule walioanza nao. Ndio sababu kuna watu wanabarikiwa sana, wanafika mahali wanafeli kabisa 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 kabisa, wanarudi maisha yale yale walikuwa nayo, halafu wanaanza kusema nina laana fatilizi, sasa naziondoa. Hakuna laana fatilizi kwa mtu aliyeokoka. Huwa tunamsahau Mungu, akili zetu zinafikiri tumefanya sisi. Shetani alimjinga sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4, shetani alijimilikisha vitu vikawa vya kwake.
Wakati sio vya kwake. Shetani hajaumba kitu chochote duniani. Biblia inasema katika sura ya 4 mstari ule wa 5. Biblia inasemaje? Hebu tusomee. Soma mstari wa 5 mpaka wa 7 katika kitabu cha Luka sura ya 4. Hii akili ndiyo inayotusumbua watu wengi. Akili ya shetani ambayo mimi siipendi hata kidogo. Biblia inasemaje katika mstari wa 5, msomaji wetu? Tusome.
Luka sura ya 4 mstari wa 5.
Yes.
Akampandisha juu,
Shetani akampandisha juu Yesu,
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
kwa dakika moja.
Shetani huyo anamjaribu Yesu, alimpandisha juu ya kilima, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Usipoangalia unaweza kufikiri elimu yako ndio imekujengea utajiri, au uzuri wako ndio umekupa kuolewa. Kuna wanawake wazuri duniani hata kuliko wewe, lakini wameacha ukaolewa wewe. Kuna wanaume wengine wanasema huyu mama ana faida gani? Hawezi kuniacha mimi, ni handsome. Handsome gani? Kuna wanaume wazuri kuliko wewe. Kwanza uso wako tu haulipi. Lazima tufike mahali tujue, tusije tukawa na akili ya shetani. Shetani huwa anajimilikisha, anajiona yeye ni wa maana sana. Akamwambiaje Yesu? Alisemaje?
Ibilisi akamwambia,
Shetani akamwambia Yesu,
nitakupa wewe enzi hii yote
nitakupa enzi hii yote mimi na utajiri wote na fahari yako mimi, kwa sababu haya yote unayoyaona yamo mikononi mwangu, kitu ambacho sio kweli.
na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Na mimi huwa nampa mtu yeyote kama ninavyopenda. Haya ni mawazo ya shetani ya kujimilikisha vitu ambavyo sio vya kwake. Kama ukijimilikisha ya kwamba nyumba uliyojenga ni kwa akili zako, unajimilikisha kitu ambacho sio cha kwako. Kama fedha utainuliwa na Mungu ukawa na fedha nyingi, ukafikiri ni akili yako, unajimilikisha sio vya kwako. Kuna wengine hata hawatoaji zaka kabisa kwa sababu wanafikiri pesa walizonazo ni za kwao. Siku moja Yesu akafundisha akasema, akamwambia mtu mmoja tajiri aliyesema kwamba ninavunja maghala yangu yote haya, niyajenge haya maghala yangu yote haya, nijenge mapya, halafu nitakula na kustarehe. Yesu anafundisha anasema, mpumbavu wewe, huna akili. Je, nikichukua roho yako, haya unayojimilikisha yatakuwa ya nani? Lazima tufike mahali tuogope kujimilikisha vitu. Ukibarikiwa sema ya kwamba Bwana amenibariki. Ukibarikiwa sema ya kwamba sio mimi, ni Bwana aliyenipa hii gari. Utakapojenga nyumba ya kwako mwaka huu, usimseme ni wewe uliyejenga, sema ni Bwana aliyenipa nikajenga nyumba hii. Utakapoolewa, utakapofunga ndoa, usifikiri kwamba wewe ni mzuri sana. Sema ya kwamba Bwana ndiye aliyenipa mume huyu. Hata wanaume nyinyi mkioa wanawake wapo na wazuri, usiseme kwamba ni kwa sababu ya fedha nilizonazo. Bwana amenipa mke huyu. Ukimwona mke wako umepewa na Bwana utamthamini. Ukiona mume wako umepewa na Bwana utamthamini. Ukiona nyumba ulionao umepewa na Bwana utaithamini. Ukiona fedha ulizonazo umepewa na Bwana hutazitumia vibaya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale atakayotutendea mwaka huu. Simama mahali ulipo. Simama. Simama tu. Mnataka tukae mpaka jioni? Haleluya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Tunataka kuingia kwenye maombi. Msomaji wetu, yani kaa na Biblia. Tukiwa tumesimama kuna vifungu vya kusoma. Mwaka huu ni mwaka wa kuimarisha agano lako na Mungu wako. Ni mwaka wa kuinuliwa na Mungu pamoja na kumiliki mambo makubwa. Yesu anasema nini kwetu sisi leo tukiwa tumesimama?
Alifanya. Biblia inasemaje?
Biblia inasema ombeni mtapewa,
Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa,
tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila omba
Maana kila aombaye atapokea.
hupokea.
Sema amen. Sema amen. Unaomba nini mwaka huu? Tusome kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14.
Yohana ile sura ya 14.
Mstari wa 13 unasemaje?
Yohana sura ya 14 mstari wa 13.
Ya, unasemaje?
Biblia inasema,
Inasema nini?
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Mungu aweze kuimarisha agano lake ndani yako, atukuzwe ndani yako. Unaomba nini kwa Bwana ukiwa umesimama mbele za Bwana? Tumalizie na ile Injili ya Yohana sura ya 16 mstari ule wa 23 na 24.
Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Yes. Tena siku ile mtakapoinuliwa hutauliza neno lolote kwa Bwana.
Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote
Amini, amini, amini nawaambia, mkiomba Baba kwa neno lolote atawapa kupitia jina la nani?
atawapa kwa jina langu.
La Yesu Kristo. Piga makofi kwa Bwana. Ukiomba neno lolote kupitia jina la Yesu, yeye atafanya. Unaomba nini? Tuabudu. Unaomba nini? Unaomba nini? Unaomba nini? Unaomba nini? Leo unaomba nini kwa Bwana? Ili kuimarisha agano lako na Mungu wako.